Kati, sogeza kulia. Tena. Peleka juu. Juu. Rudisha nyuma. Nyuma tena. Hapo hapo. Level, level, level. Level.
Levo ila sio baba.
Level.
Sound. Speed, speed.
Yes. Okay. Action.
Vizuri, hongera Mudi bwana. Mimi nikisikia director huwa nakuona kwenye filamu ambayo ishatengenezwa, lakini nimeamua nije chini huko kutoka hatua za utengenezaji wa filamu. Lengo si tu kujifunza, lakini kuwa pamoja na wewe katika hatua kama hizi, na si Mudi tu. Of course mimi kila msanii akiwa na kazi yake basi wanapenda nifike, na nafikiri sasa nitakuwa na utaratibu huo kuwapitia katika maeneo yenu mbalimbali ambayo mnatengeza.
Yeah. Yeah.
Mudi, la mwisho, hao vijana wote wanajitolea au kulikuwa kuna bajeti fulani ya kufika hapa na maana kwa sababu si tu vijana, lakini kuna vifaa naona wamekuja navyo vingi, kuna kamera, sijui kuna nini kuna nini.
Ndio. Hao wote ya vifaa tumekodisha.
Amekodi
Tumekodisha sababu tumeingia partnership na production moja inaitwa Karafuu Media. Kwa ya Karafuu Media ambayo ipo sheria, kwa ndo tumeingia nao bia, kwa ndo tunafanya nao kazi.
Karafuu Media.
Wengine wamejitolea, lakini gharama ndogo ndogo nakuwa mimi nawajibika.
Filamu ina washiriki wangapi?
Filamu hii inashiriki 8.
8.
Yeah.
Matarajio lini itakuwa imemalizika?
Hii Mungu akipenda mwishoni
Naona nilipokuwa nikiupitia mswada ni mrefu kidogo.
mwishoni mwa mwaka huu itakuwa tayari ishamalizika kila kitu.
Okay.
Yeah, mwishoni mwa mwaka huu itakuwa huu ambayo tumebakisha miezi miwili.
Mwisho mwa mwaka huu. Yaani hiyo okay, miezi miwili baadaye.
Itakuwa tushamaliza.
Okay, itakuwa imemaliza. Basi utaratibu nafikiri unaojua, baada ya kushamaliza miezi miwili tuletee Baraza la Sanaa kwa ajili ya ukaguzi.
Yeah.
Tukishajiridhisha tutakwambia sawa, endelea nayo. Kama tutakuwa kuna jambo umelisemea sivyo kama ambavyo umeandika kwenye msaada, tutakuzuia.
Kosea.
Lakini hata hivyo hatutarajii sana kwa sababu wewe ni director mzuri katika kazi za sanaa.
Asante sana.
Haya, asante Mudi, hongereni bwana.
Haya, asante sana.
Asante.
Karibu bwana.
Haya, asante. Naitwa Juma Chumjuma, mrajisi Baraza la Sanaa, Sensa Filamu na Utamaduni Zanzibar. Leo hii ni weekend, Jumapili. Nimeamua pamoja na watendaji wenzangu wa Baraza la Sanaa kufika katika mchakato wa utengenezaji wa filamu, na nimeamua kufika kwa msanii wetu huyu akiitwa Muddy Sule ambaye ni director wa filamu. Mudi alifika ofisini kwetu kuomba kibali cha kuja kufanya filamu, lakini baadaye tukamtaka kwa mujibu wa utaratibu wetu atuletee mswada. Kwa tulipopata huu mswada, tukahisi kuna umuhimu sasa wa kuona physically kile ambacho kinaenda kufanywa, wanaita wenyewe huko location, ili baadaye tuweze kuona kwa vitendo nini ambapo amekiandika kwenye filamu, kwenye mswada wake na nini anaenda kucheza, ili baadaye imani yetu kwamba atatuletea kazi ambayo imetengezwa location. Sasa tumeamua kwamba tutakuwa tuna utaratibu sasa, si tu kwamba tutakuwa tunatoa ruhusa za kwenda kufanya filamu au shooting mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na sisi tutakuwa sehemu ya ushiriki ili kujiridhisha, si kujiridhisha tu, lakini pia kuwahamasisha wasanii wetu mbalimbali nchini ambao wanafanya kazi zetu za sanaa, wajue kwamba sisi kama baraza tuko pamoja nao bega kwa bega, kwa sababu kazi hizi zinahitaji moyo wa kujitolea, lakini kwa ajili ya kuungana na serikali, kwa sababu jambo ambalo wanalifanya sasa hivi kwenye mswada huu wanaenda kufichua umuhimu wa wasanii wenzetu wa uchoraji hususan hina, kwa ajili ya kwamba na wao wanatumia vipaji vyao, wanatumia ubunifu wao katika kupendezesha. Sasa nao wanatumia sanaa. Kwa hiyo Mudi yeye amehisi sasa na wao wachezee filamu maalum ambayo itakuwa kama kuhamasisha, kuwatambulisha, kuwathaminisha. Kwa hiyo tukahisi na sisi kama wenyewe wasanii kwa wasanii wanafanyana hivyo. Tumeingia humu ndani tumeona mpaka kuna sanaa ya uchoraji. Kuna mchoraji amemchora rais wa kwanza Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Lakini kuna uchoraji umefanywa unaoonyesha mandhari yetu ya Zanzibar kwamba tumezungukwa na bahari na sasa hivi tunakwenda kwenye uchumi wa bluu, umeonyeshwa pale. Lakini kuna uchoraji mwingine umefanywa kuonyeshwa mji mkongwe, eneo letu lile la beti la Jaibu limeonyeshwa pale. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa. Unaona kwamba wasanii wenyewe kwa namna moja ama nyingine wanashirikiana, mtu wa filamu anamtegemea mchoraji, mchoraji anamtegemea mjasiriamali anaichora hina kwa namna moja ama nyingine. Maana yake hata na sisi sasa tukahisi tuwe sehemu ya ushiriki wanapoenda kutengeneza hizi filamu. Lakini kama ambavyo utaratibu ni kwamba waleta huu mswada. Huu mswada tumeupitia kuanzia neno la mwanzo hadi la mwisho. Kwa kweli ulikuwa na ladha yake. Mimi binafsi sikuona raha kusubiri tu kuletewa kazi ambayo ishatengezwa.
Ndio maana nikaamua kujitoa kufika katika eneo ambalo hatua kwa hatua na nimejifunza vitu vingi ambavyo mwanzo kwa kweli tulikuwa hatuvijui vizuri, lakini shukuru kwa baada ya kumtembelea Muddy Sule alikuwa anatuambia vizuri na tumeona. Na kusema kweli kutengeza filamu ni changamoto kwa sababu ni hatua kwa hatua ambayo inahitaji muda wa kutosha, inahitaji vifaa vya kutosha.
Naitwa Muddy Sule, ni filmmaker kutoka Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha wasanii waigizaji Zanzibar. Kwa leo hapa niko kama director wa filamu ambayo naenda kuitengeneza. Mimi cha kwanza nishukuru sana Baraza la Sanaa kupitia mrajisi wake kuja kuanza kukagua, yani ukiacha mbali makaratasi tunayowapelekea kule na kuyapitisha, lakini kuja kukagua filamu jinsi gani tunapofanya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Sasa nimeona baraza linaanza kukua vile ambavyo wasanii tunataka, kwa sababu ukiacha mbali zile porojo ambazo tunapiga, lakini wao hawajui sisi huku ndani tunafanya nini, tunaumwa na nini, yani zile changamoto, njaa, shida, matusi. Lakini wakija kama hivi wanajifunza sasa, wanajua yes, kitu gani sasa tuwekeze nguvu kwa wasanii ili tupate sanaa yetu kukua. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana mrajisi, nimpongeze sana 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 kupitia baraza. Kwa hiyo mimi naomba isiwe ni kwa baraza tu, isiwe ni kwa baraza tu kwa mrajisi, taasisi zote ambazo zinahusika na kusimamia sanaa sasa waanze kuiga mfano huu. Kwa hiyo mrajisi tayari ameanza kutuonyesha njia, anataka sasa kujifunza. Na hii isiwe kwetu tu, nataka siku nyingine aende studio, akaone ngoma zinavyochezwa, aende wapi, aende wapi. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana na natumaini sanaa yetu itakuwa, kwa sababu sasa nimeona watendaji au maafisa katika baraza letu la sanaa wanataka sasa kujifunza kwa kutumia vitendo. Hii ni filamu inaitwa Mchora Hina. Mchora Hina ni binti wa Kizanzibari ambaye anachora hina. Kwa hiyo ni filamu ambayo inaonyesha zile hustling. Unajua kuna vitu vinajificha kwenye kuchora hina. Wanachora hina wazungu, wanachora hina kwenye maharusi. Kwa hiyo kuna utofauti ambao tunaonyesha na yani maswahibu ambayo yanawapata. Yeah. Hii changamoto ni nyingi kwa sababu budget tunazopewa tunazozipata na kuwa ni ndogo, kwa sababu pesa tunatoa wenyewe mifukoni mwetu, lakini kuna crew kubwa kwa sababu ukiangalia humu ndani kuna watu karibuni 20. Kwa hiyo kila mmoja anataka, ameacha kazi anakuja huku kwa kutegemea chochote. Kwa hiyo changamoto ya kifedha, lakini changamoto nyingine ni ya vifaa. Vifaa vile ambavyo tunavitaka sisi bado hatujavipata, lakini sisi tumeamua kuwekeza katika elimu. Kwa hiyo vile vifaa vidogo tulivyovipata sasa tunaanza kuvitumia. Ndio maana ukaona ambao tunasoma soma viongozi wenzangu akiwemo Biu, Kaji Bravo na wengine wote wamekuja kwa ajili ya kuniunga mkono. Kwa hiyo tayari tunaanza changamoto, tushaanza kutatua. Changamoto ya elimu ndo tayari tupo katika kujifunza, changamoto ya fund ndio hivyo tupo tena. Yeah. Mimi maoni yangu kwa serikali, ukiacha mbali kututambua tu na kutangaza kwenye baraza kama tuko vizuri kwenye spidi, kwa hiyo ningeomba sasa wao waweze kuwa na mipango mikakati maalum jinsi gani ya kuisaidia tasnia ya sanaa Zanzibar. Yaani waje na mipango mikakati, wakituambia kabisa kwa mikakati hii basi kwa muda wa miaka 5 tasnia tayari tutaiona iko pale, iwe ya mziki, iwe ya filamu, iwe wapi. Kwa hiyo wakisha tayari wameshatutambua, niwapongeze kwa kutambua, lakini kukutambua haitoshi. Tunataka sasa kuwe na mipango mikakati.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.